Usalama wa bahari unatajwa kuwa mashakani kutokana na shughuli za kibinadamu zinazohatarisha uhai wa viumbe hai baharini kuendelea kushuhudiwa katika mataifa mengi ulimwenguni, hatua inayotoa hadharani wataalamu wa mazingira na kutoa wito wa haraka kunusuru uhai chini ya maji. Umoja wa Mataifa mara kadhaa tayari ushaonya kuhusiana na endapo juhudi hazitachukuliwa kudhibiti taka za plastiki kuelekezwa katika bahari, basi itapofika mwaka 2050 kiwango cha taka za plastiki kitakuwa ni kingi kuliko idadi ya samaki walioko baharini. Katika hili tumefika katika pwani ya Bagamoyo kuzungumza na wavuvi kadhaa kuhusiana na swala la taka za plastiki kwa kiwango gani zinaathiri viumbe hai walioko baharini ikiwemo samaki.
Pamoja na uchafuzi wa mazingira bahari kutokana na mifuko plastiki, maplastiki na maplastiki wenyewe. Yani, yote yanasababisha kwa kuweka hali ya bahari mazingira machafu, samaki apotee. Kwa hivyo samaki anapotembea huwa anamshughulisha, hatulii pahala pamoja, anaweza akakimbia hatua kubwa sana yani. Na samaki wote wanazalia juu, kwa hivyo imekuwa uzazi wao ni mgumu, unawaathiri.
Lengo nambari 14 la Umoja wa Mataifa linahimiza nchi wanachama kuhakikisha usalama wa viumbe hai majini unaimarishwa kwa kupunguza shughuli hatarishi. Hata hivyo, baadhi ya wavuvi wanasema kuna baadhi ya wenzao wanatumia mbinu zisizofaa katika uvuvi.
Sio safi bali kwa ukanda wa pwani wa Bagamoyo. Wito wangu kwamba wavuvi wa mchana watupunguzie kero za kuweka magogo pamoja na vichwa vya magari yaliyokufa baharini. Mwanzo hali ni nzuri, sasa hivi ni hali mbaya sana ya bahari. Zamani tunapata samaki wakubwa, saladini, kibua, ngula ngula, lakini kwa sasa hivi ni dagaa mchele tupu yani. Umenifahamu? Samaki kapotea kutokana na zile hali za bahari chini jinsi anavyoweka, kwa samaki anaogopa anakimbia.
Hata hivyo hawa wapo nani hawa wavuvi pia hupata tabu sana katika kuvua, kwani kwanza ni kuna mambo mawili lazima uyavue, uvue takataka na uvue samaki, ubague samaki, ubague takataka.
Jumuiya mbalimbali za kimataifa zimeendelea kutoa wito kwa kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha anakuwa mlinzi wa mazingira ya bahari ili kuhakikisha kunakuwa na dunia iliyo salama na kuvirithisha vizazi bahari iliyo salama.